Na mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, Mheshimiwa Sheikh Ismail Habib Mwakusanya, Sheikh wa mkoa wa Shinyanga, Kadhi wa mkoa wa Shinyanga na mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, Waheshimiwa mashehe wa mikoa, Sheikh wa mkoa wa Njombe, Sheikh wa mkoa wa Katavi, Sheikh wa mkoa wa Manyara, wote mlioko hapo meza kuu, waheshimiwa mashehe wa wilaya zetu mliojaliwa kuhudhuria leo hii hapa, Mheshimiwa Katibu Mkuu Dini Sheikh Muhammad Khamis, waheshimiwa wakuu wa taasisi mbalimbali akiwemo kiongozi mkuu wa Ahlusunna wal Jamaa nchini Burundi Sheikh Fadhil Juma, na nyote mliohudhuria wake kwa waume, naomba nirudie tena kusema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda tutayakunjakunja maneno, lakini furaha yangu kuwaona viongozi wetu wakuu wa kitaifa kutoka Dar es Salaam wakiwa wamehudhuria kwenye hadhara hii, na hasa wakiongozwa na Sheikh Muhammad Khamis, Katibu Mkuu Dini, rajulun mutawadhi, ni mtu mwenye sifa maalum kwa namna alivyo, utendaji wake uliotukuka, mnyenyekevu wa moyo, mtu ambaye hukosi ofisini. Hauwezi kwenda baraza ukamkuta Sheikh Muhammad Khamis hayupo, ama ukakutana naye ukakuta uso wake kughadhibia. Mwenyezi Mungu ambarikie, aendelee kufanya kazi hii anayofanya, hiyo sababu ya kumpatia pepo. Lakini furaha tulionayo pia ni kuwepo wasaidizi waliokuja Sheikh Omar bin Hassan ambaye ni msaidizi wa mkurugenzi wetu wa hija, amekuja kwa kweli. Kijana huyu anajituma sana na uwepo wake hapa unatutia moyo sote. Lakini pia yuko Sheikh Rajab Kuingiza jirani ambaye anifahamu jana Maka kabla ya Katosho, Zebazeba, Arusha Majengo kule Sanawari, ana uwezo wa kuchukua kuja akalipeleka Jabarani, na likataka kupotea, yeye ana uwezo wa kulirudisha likarudi mpaka kwenye kituo chake. Huyu ndio Sheikh Rajab Kuingiza. Lakini tumefurahi hapa alitoka kusema ni katibu wa Umoja wa Vijana BAKWATA Taifa UVKIBA, lakini yeye kimtazamo utasema ni katibu wa Umoja wa Vijana, lakini shehe mwanazuoni na ni mjumbe wa Baraza la Mashehe mkoa wa Dar es Salaam. Usije ukafikiri kwamba umoja wa vijana utatosha hiyo. Lakini pia ametangulia katika kanda yetu hii Sheikh Muhammad Ali ambaye amekuwa kwenye msafara akatembea sehemu mbalimbali katika hamasa hii ya hija. Mwenyezi Mungu ambarikie kwa kazi aliyokuja kuifanya. Kimsingi, ndugu zangu, tunaposema tunahamasisha hija, kwanza ni wajibu wetu kama viongozi wa baraza kuhakikisha tunahamasisha hija, na katika mikoa yetu nimefurahi sana alivyoeleza hapa Sheikh Othman Zubeir, hasa kuhusu swala la uratibu. Baadhi ya viongozi wetu hasa wale wenye dhamana, mashehe wa mikoa, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, maimamu wa misikiti, Waliposikia kuna waratibu labda wa mikoa au wa wilaya au wa kata, wakarudi nyuma kidogo hivi. Sasa kazi bwana nimepata wenyewe. Hapana, ndugu zangu, waratibu wale walioteuliwa ni waratibu wa kutusaidia sisi. Jukumu ni letu, na kwa mtandao wetu wa baraza hatuna sababu ya BAKWATA kwenda na mahujaji 100. Mswaleni tu, tuchukulie kila wilaya kama itahamasisha wa mahujaji wawili, wala sio watatu, wawili. Tuna wilaya za kibaraza zaidi ya 160 kama sikukosea. Tuna wilaya za kibaraza zaidi ya 160. Kila wilaya ikihamasisha watu wawili, tutakuwa na mahujaji wangapi BAKWATA? 320. Tuna sababu gani ya mufti wa Tanzania anapokuwa kwenye viwanja vya Arafa eti achanganywe na Waganda na Wakenya na Wamali wa Kongo? Tuna sababu gani? Kwa nini mufti wa Tanzania asiwe na mahujaji wa Tanzania 1000 nyuma? Ukichunguza vizuri, kuna mahala tumeregea. Mashehe wa wilaya mko hapa. Mimi namshukuru Mungu kule Mwanza naye mratibu mahiri na anafanya kazi yake, anajitambua. Naomba Sheikh Amrani simama. Anafanya vizuri na mimi nampa support. Shinyanga yuko Maalim Zaidi hapa. Hebu simama na wewe japo kwenye kamera. Sogea. Kagera, kwa sababu Kagera ni shamba la hija. Ukikubali naweza kusema ndio hivyo hivyo, na ukikataa ndio hivyo hivyo. Kazi nzuri ya Sheikh Harun Kichwabuta, lakini yeye kairithi kwa wazee wake. Miongoni mwa sifa za watu wa Kagera, inawezekana hata Uislamu wako ukawa na mashaka kama hujahiji. Kagera naifananisha na Nigeria. Nigeria kule hata binti kupata mume au kijana kupata mke, moja ya sifa ni kuwa alhaji. Na Kagera ili usifike na onekana na heshima katika jamii, lazima uwe alhaji. Sasa Sheikh Harun ana mtandao mkubwa kule Kagera, ana wilaya zaidi ya 5 ambazo yeye amepanga vizuri, mpaka tunapozungumza ana mahujaji tayari ofisini kwake, wako tayari, anajitambua. Sasa tumekuwa na shida, na hili lazima tuliseme hadharani, baadhi, sio wote, baadhi ya viongozi wetu ima wanajiogopa hivi, ima hawajitambui vizuri katika kuwafanya watu wetu watusaidie kazi zetu. Ni lazima tukubali kusaidiwa na tufanye kazi kwa nguvu moja. Mfano sisi kule Mwanza, naam,
wengine viongozi wa BAKWATA wasaliti, wanachukua mahujaji wanapeleka taasisi nyingine.
Huyo Sheikh Ungirizi ndio, nadhani mmemsikia. Sasa tunachotaka kusema ni kwamba mfano kule Mwanza, mwezi wa pili tuliamrisha misikiti yetu yote itoe hutuba zinazohusu hija, na wakafanya hivyo. Ijumaa ya jana tarehe 19 misikiti yetu yote ya Ijumaa mkoa wa Mwanza ilizungumzia ibada ya hija. Lengo letu kuwahamasisha watu wetu kwanza wajue umuhimu wa hija, kwa sababu namba ya Tanzania iko chini. Wazee wetu wamefanya kazi nzuri na Sheikh Kichwabuta, wamepigana mpaka Tanzania ikapewa nafasi 24,000 kama sikukosea, 25,000. Lakini kwa masikitiko makubwa inasemekana toka uhuru hatujafikia watu 4,000. Tukizidi sana 3,200, 3,500. Tunashindwa na nchi ya Kenya. Mwaka jana 1800. Nchi Ya Kenya ina Waislamu wachache kuliko Tanzania, lakini inapeleka mahujaji 5,000. Kwa nini Tanzania? Ndio maana mufti wa Tanzania akatuma timu kupita nchi nzima inaelezea umuhimu wa hija. Na mufti amefanya hivyo kwa sababu yeye ni mufti wa Tanzania, wote ni wake, akawatuma. Lakini sisi kama baraza ambao ukisoma katiba yetu inatuelekeza kwamba sisi ndio tuna dhamana namba moja ya Uislamu Tanzania, na miongoni mwa kazi ambazo zimo ndani ya katiba yetu ni kusimamia ibada ya hija. Kwa hiyo kiongozi wa baraza akajitoa kwamba yeye si mratibu wa hija, maana yake amejisaliti na amevunja katiba. Sasa ni lazima tufahamu kwamba ofisi za baraza kuanzia ngazi ya msikiti, kata, wilaya, mkoa zitumike kuhamasisha hija. Tuna wajibu wa kufanya hivyo. Ni aibu, ni aibu kuwa shehe wa wilaya afu wilayani kwako hakuna alhaji hata mmoja. Unakuwa shehe wa wilaya wilayani kwako hakuna mwakilishi anayeweza kufika kwenye Baitullahi Haram. Hauna mwakilishi anayekwenda kumzuru Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na niwaambieni ndugu zangu, ukitaka kuhiji hija iliyokamilika, sisemi kwamba taasisi zingine hazifanyi vizuri, zinafanya, baadhi yao ndio zina matatizo matatizo, na tunazijua zenye matatizo, na tunaomba Waislamu msijitumbukize nyie wenyewe katika tahaluka, wala tulqu aidiakum ila tahaluka. Chunguzeni, hata kama zimewapitia zipimeni, sio tena mkajitumbukize kwenye mdomo wa nyoka alafu baadaye mrudi mlie na BAKWATA. Tunatangaza kinywa wazi, kinywa kipana kwamba jiandikisheni kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, na mtafurahi kwa kuenda hija na BAKWATA. Nadhani ndugu yangu Sheikh Hamisi kutoka mjini huko amehiji mwaka jana. Sheikh Hamisi Almasi, naomba usimame. Yeye amehiji mwaka jana, siwezi kusema taasisi gani alihiji nayo, lakini ilifika mahala Sheikh anakuja kwenye hema, kwenye nyumba ya BAKWATA, anaomba apelekwe ziara. Kuziko baadhi ya taasisi, ukifika Maka unaambiwa kilichokuleta hapa ni Kaaba, fanya tawafu, fanya sa'i, ukimaliza rudi hotelini. Hapo unapata swala 100,000, una shida gani? Mambo ya ziara, si kwenda wapi kwenda wapi ya nini haya? Sasa hii ni hali ya hatari sana. Tuhiji na BAKWATA ndugu zangu, tusomeni inshallah. Wangapi wako tayari kuunga mkono BAKWATA? Wangapi wako tayari kuunga mkono BAKWATA? Sasa inua mkono mchawi. Hii ndio jambo la kwanza nitaka kusema, tuunge mkono BAKWATA. Lakini la pili ambalo ndio tuko hapa kuja kusema, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, baada ya mchakato wa muda mrefu, tarehe 31 mwezi wa 3 na tarehe 1 mwezi wa 4 tulipitisha katiba Dodoma. Katiba ile ilienda kwenye mchakato wa vikao halali, lakini hatimaye tumeondoka na katiba na imepitishwa, na katiba hiyo sasa imeshachapishwa na iko hapa, na leo hii itazinduliwa rasmi. Naomba Sheikh asogee hapa haraka haraka.